Mambo vipi?
Safi, habari ya saizi?
Salama bwana, hongereni sana kwa kupiga mwingi.
Bwana, mimi namshukuru Mungu na Mungu aendelee kutulinda tuendelee kama kawaida.
Asante, manake naona Yanga mnafanya kile kitu ambacho mashabiki wenu wanakitarajia.
Yaani bila shaka na jina la wananchi sasa hivi ndio limezidi kupamba moto.
Misimu mitatu hii mfululizo hii mnaonekana perform vizuri. Siri ni nini unafikiri?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa sasa ndani ya Yanga Afrika kuna utulivu mkubwa, kuna management ambayo imetulia na inafanya vitu vyote kwa usahihi, usajili na kila kitu. Kwa hiyo siri ya mafanikio ndani ya Yanga Afrika ni kuwa na uongozi imara, yaani kwamba kila kitengo kinafanya kazi yake pasipo kuingiliwa na mwingine. Kwa kitendo hiki wanachama wa Yanga tunaunganishwa sana, tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda ili mambo mazuri yaendelee kuletwa na uongozi wetu.
Hii ni dalili kwamba msimu huu pia mnachukua bila shaka,
Ni kweli msimu huu bila shaka tunachukua na tutaendelea kuwakilisha katika kombe la kimataifa hususan klabu bingwa Afrika katika msimu ujao.
lakini msimu ujao wa ligi inaonekana mnyama yuko kimya, anajipanga. Na nyinyi mnachukua hatua gani dhidi yake?
Sisi kama kawaida tunaendelea kuboresha kikosi chetu au timu yetu kwa ujumla, lakini pia tunamuombea mnyama pia na yeye apate kujipanga ili tunapokutana tukutane kila mtu akiwa yuko vizuri.
Mnamwombea adui ajipange?
Sio mbaya, adui atabaki kuwa adui, awe mnyonge awe yuko vizuri, lakini adui ni adui.
Unafikiri kikosi chako pale kuna mtu wa kutoka na kumuingiza mwingine?
Kwa kutokana na mazingira yale yatakuwa ni mapendekezo ya benchi la ufundi pamoja na kocha wetu mkuu, lakini kwa sisi tunachokiona kwa sasa maboresho bado yanahitajika upande fulani.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, huyu ni mwanachama wa tawi hili la Mbagala Rangi Tatu Center, ambapo ametoa maoni yake kuhusiana na mwenendo wa ligi kwa upande wa timu yake ya wananchi Dar es Salaam Young African. Kwa jina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Maulidi Mohamed Kambona au Blaza Mau.